Kwa moja kwenye hotuba. Unajua Mungu huwa anaumbua watu. Yaani usifanye masiara na Mungu. Nataka niwachezeshee kipisi hichi kidogo, afu mniambie tafsiri yake nini. Haya, twende. Leo tutakuwa interactive, maana nimefanya utafiti kidogo. Ehe, twende. Ndio, twende hapa. Twende. Hapa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia anamkaribisha mgombea mwenza azungumze. Sikiliza kwa umakini. Na hata nyinyi ndugu zangu wa Instagram na TikTok mtakuwa mnasikia sauti. Sikiliza kwa umakini. Ngoja pandisha kwa stage.
Kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu, mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii. Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa dakika mbili nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu.
Hapana, hapana.
CCM oye! Dodoma oye!
Aha, sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu, haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante sana, turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Mtu mwingine anaweza tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Unajua, mimi nimesomeshwa kuhusu kuzungumza, public speaking. Unapokuwa unazungumza mara ya kwanza, hii ni hotuba yako ya kwanza, unashauriwa mambo mawili. Kama unazungumza kwenye mdahalo na wengine na ndio hotuba yako ya kwanza, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Mambo mazuri, be positive focused. Mambo mazuri, jikite kwenye hayo, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashai kutaka kuwa makamu wa rais? Maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi sitakuwa Nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Philipo Isdori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais. Hata sisi wananchi tukaona ndo linakuwa swala mshindani wake, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais kufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Sijui mnanielewa, sijui mnanifuatilia vizuri. Moja. Haya, mimi nimefanya kazi na Rais John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Utamaduni ni ule ule, sheria na katiba ni ile ile. Sijawahi kuona Mama Samia akitaka kushindana na Magufuli. Ninakumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka vizuri. Walikuwa kila siku wanatuhutubia kama kuna masuala, unamwona Mama Samia hata akisimama anazungumza, unauona unyenyekevu wake. Kwa sijaona element ya mashindano, sijaona. Lakini mimi pia nimefanya kazi na Mzee Kikwete. Na Mzee Kikwete. Na kwa Mzee Kikwete nimeona akiwa na makamu wawili, Mheshimiwa Gharib Bilal na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein. Nimesimamia kazi moja ya Mheshimiwa Gharib Bilal, yani mimi mwenyewe moja kwa moja nimeona alivyokuwa mnyenyekevu, mpole sana, anazungumza kwa sauti ya chini, si kama nielewa vizuri. Sijaona Mheshimiwa Gharib Bilal akiwa mshindani, yani natafuta hoja, natafuta precedency of the statement, natafuta msingi wa hoja wapi? Si kama unanipata vizuri. Haya, tuende kazi. Mimi nimefanya kazi na Mzee Kikwete, makamu wake akiwa Ali Mohamed Shein. Huyu nimefanya naye kazi moja kwa moja. Na mara nyingine tumesafiri pamoja mpaka nje ya nchi, mimi nikiwa sehemu ya wataalamu, unielewa? Namkumbuka Mzee Shein ana sauti yake fulani, kama nilivyosema, mambo lazima yaende, tuko sawa, Mheshimiwa Rais, yaani hivyo. Nakumbuka unyenyekevu wa yule mzee. Nimemwona yule mzee unyenyekevu wake mpaka kwenye vikao vya kamati kuu ambapo mimi nimeshiriki na yeye akiwa mjumbe makamu mwenyekiti Zanzibar. Hapo nyuma tumepata makamu wa rais wawili. Ushanifahamu? Kwa nani? Kwa Mzee Mkapa. Wa kwanza Omar Ali Juma. Hivi kuna mtu anamkumbuka yule mzee? Mpole, mzee fulani mweusi hivi, mpole, si mtu wa mambo mengi. Alafu baadaye akaja Ali Mohamed Shein. Nauliza, hii hoja imesemwa leo kwenye speech ya mwanzo ya mgombea mwenza kuhusu kushindana, inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Shika hilo neno, inatoka wapi? Kuna kushindana, kuna kushindana kati ya makamu wa rais na rais wake, kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno zile hotuba. Inawezekana wakakasirika viongozi wangu. Mimi msikasirike, mimi ni mwana CCM na haki ya kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na kufafanulia umma. Kunijibu mimi, kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu. Kusema tu pale katiba ilifuatwa, katiba Ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa. Mkutano mkuu ndio ngazi ya
Bana, umemsikia hapo Humphrey Polepole akiwa anazungumza kwa siku hii, ilikuwa siku ya jana. Of course mimi mwenyewe nimeshangaa sana na kustajabu juu ya vitu ambavyo mshikaji sasa hivi anavifanya, lakini pia ni kama harakati zake anazidi kuhamasisha hivi watu waweze kuelewa sana kile ambacho anakizungumza. Amemkosoa hapo Nchimbi, lakini pia alizungumza vitu vingi sana kwa siku ya jana hiyo, baada tu ya rais kuweza kuchukua fomu. Sijajua kwamba dhana au nia yake ni nini hasa ambayo anataka au nini hasa ambacho anategemea kiweze kutokea, lakini all in all mambo ndivyo yalivyo. Hebu niachie maoni yako hapo. Kwa upande wako unalionaje pia sakata hili na hichi ambacho kinaendelea, nini hasa ambacho Humphrey Polepole anataka kifanyike ili mambo mengine yaweze kuendelea? Hebu niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.